Au siku hizo wanaita pangas zile za mchina zile. Sasa wewe paramia uone. Twende mwanangu.
Bwana akasema, ondoka, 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 ondoka,
Bwana akasema, Samueli, Samueli, saa yangu imeshafika. Sasa nakuamuru inuka hapo ulipo.
Ondoka, ondoka, umtie mafuta, umtie mafuta, umtie mafuta.
Halafu huyo anayekuja nenda mpake mafuta, nenda muongoze sala toba, nenda umuombee, nenda umutie moyo. Halafu
Maana huyu ndiye
maana huyu sio yule, huyu ni wewe, ni wewe.
ndiye
Nataka kupaka mafuta, ni wewe. Una uhakika ni wewe? Kumbe ni wewe. Huyu huyo huyo aliyemchagua ndio huyo.
ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe.
Na Samueli akachukua chupa ya mafuta, sio ya kukosa, utaolewa, sio ya kukosa.
Hapana.
Mara kusema chupa ya mafuta, kumbe ni ile usiende kule. Sizungumze mafuta upako, njoo. Sizungumzi kwanza. Hapa amesema pembe. Sasa wewe kiranga chako nenda kwenye chupa, umeenda kwa shetani.
Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta
Samueli akatoa ile pembe yenye mafuta, akamtia mafuta
kati ya ndugu zake,
katika ndugu za mbele ya ndugu zake, nao wanaona ya kwamba Daudi ili awe nani? Awe mfalme.
mfalme.
Alipotoka pale wakasema dogo ameshakuwa mfalme, nyumbani kwetu tumepata mfalme. Wazazi wakasema tuna mfalme. Hawezi kuwa mfalme wakati Sauli anaishi. Sauli amekaa kwenye kiti. Lazima tumpindue Sauli ili Daudi akae atangaze ufalme. Sauli wako leo lazima afe. Aliyekamata biashara zako lazima apinduliwe kwenye kile kitu chako ili uweze kukaa sawasawa, ili uweze kuwa mtawala, lazima apinduliwe kwa jina la Yesu Kristo. Weka mkono juu, sema Baba, Baba, katika jina la Yesu, kwa jina la